Ni katika mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Kandara David Waweru Ng'ethe na baba mzazi wa mbunge wa Dagoretti Kusini John Kiarie. Siasa za kitaifa zikitawala anga, Rais William Ruto akidokeza waziwazi kwamba serikali yake haitaruhusu ufisadi kuendeshwa kwenye wizara tofauti. Haya yakijia wakati ambapo Wakenya wanaendelea kutamaushwa na sakata ya ufisadi ndani ya KEMSA na uuzaji wa sukari inayodaiwa kuwa na sumu.
Ile pesa yenu, ushuru ya wananchi wa Kenya, pesa wananchi wa Kenya wametoa kwa jasho yao, hakuna mtu ataiba, hawawezi. Na mtu akijaribu atakutana na mimi, kwa sababu sina kazi ingine. Ile kazi nilipatiwa na ile fimbo nilipatiwa pale ni kunyorosha watu ambao wanataka kuepa na pesa ya wananchi.
Mwakilishi wa akina mama kaunti ya Murang'a kwa upande wake amemtaka rais kutokubali yeyote hata kama ni waziri kuendeleza ufisadi serikalini. Haya yanajia wakati ambao inaaminika kuwa waziri mmoja na mbunge wanahusishwa na sakata ya sukari yenye sumu.
Mimi niliona rais ulisimama ukaambia PS moja na watu wa KEMSA wasimame kazi. Mimi nakuomba rais, ukiona wengine wanaiba mali ya umma unawaambia waondoke, tunakupea Wakenya wengine ambao si corrupt. Na mimi nikuombe kwa heshima rais, in your government you have no special ministries for the corrupt and the underperforming.
Kwa upande wake, kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah ameshikilia kuwa yuko tayari kuunga mkono mapendekezo ya mswada wa kifedha wa mwaka 2023-2024 unaolenga kuongeza kiwango cha ushuru.
All the resources we raise, be it in NSSF, in NHIF, in the Housing Fund, and all other national resources, are put into good use to deliver the services and goods that we did promise our people when we went round this country campaigning. And I want to assure Your Excellency, from the National Assembly and Parliament, we shall stand with you to ensure that we offer meaningful oversight and protect your government from those who intend to steal from public coffers, Your Excellency.
Aidha, rais pia amepigia debe pendekezo lake la mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, akidokeza kwamba serikali ina mpango wa kujenga nyumba 200,000 kila mwaka.
Serikali ya Kenya itakuwa na mpango ya ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Tumesema kupitia kwa ujenzi wa manyumba 200,000 kila mwaka tutaajiri vijana zaidi ya milioni 1 kila mwaka.
Mbunge huyo wa zamani David Waweru Ng'ethe ametajwa kama kiongozi shupavu aliyeipenda nchi na kuitumikia kwa uadilifu. Mbunge huyo alifariki mapema mwezi Mei baada ya kuugua saratani kwa muda. Faith Ndeto, Undugu TV.